Tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 pale Warehouse Masaki, kuna moja kati ya kitu kikubwa ambacho kinaenda kufanyika kutoka kwa Aslay. Ni miaka mingi sana ambayo Aslay amekuwepo kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Ni miaka zaidi ya 10 sasa amekuwepo. Hapo kutakuwa na usiku wake au kutakuwa na miaka yake 10 katika muziki wa Bongo Flava Aslay. Watu wengi sana Aslay amewaalika, akiwemo Harmonize, Alikiba, watu wake wa karibu, wasanii ambao wameshirikiana nao kwenye kazi tofauti tofauti. Sasa kikubwa sasa hivi kinachoongelewa ni teaser ambayo ameiposti Tessy Chocolate, ameiposti Aslay pia, alafu akashare hivi kwa maana kwamba kila mtu akashare, ikaonekana huyu ameipost na huyu ameiposti. Hii teaser bwana imezua mjadala mkubwa huko mitandaoni, wengi wakihoji kwamba inawezekana Aslay na Tessy wamerudiana na wapo za kama zamani, kwa sababu unafahamu hawa walikuwa ni wapenzi wakubwa sana mpaka Mungu akawabariki wakapata mtoto mmoja. Karibu sana, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Kama ufahamu ni kwamba hii ni Mpenja TV ya kiburudani zaidi. Nipo hapa kukuletea kile ambacho amekiandika Tessy kuhusiana na hichi ambacho kinaonekana kwenye teaser, lakini comment za mastaa wengi sana ambao wameenda kucomment kutokana na hichi ambacho kinaendelea huko mitandaoni. Sisi kama timu ya Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na Achimwene. Hawa ni wasafirishaji wa abiria kutoka Dar Mbeya, Mbeya Dar kwa gharama nafuu. Wameleta mabasi mapya VIP kwa shilingi 55,000 tu. Ofisi zao zinapatikana Mabibo, Mbezi pamoja na Mbeya mjini. Sit Movie, hawa ni wauzaji wa movie za aina zote. Huduma zao zinapatikana kwa njia online popote pale ambapo wewe ulipo. Ofisi zao zinapatikana Tabata Mwananchi mtaa wa Magengeni na Tabata Kimanga mtaa wa Mandela Juu. Watafute hao kupata movie kali za mwaka 2023. Hapa inaonekana Tessy akiwa amekaa chini, alafu alipokuwa amekaa chini akawa anasikiliza ngoma yake. Kusikiliza ngoma yake, mwanae akatoka nje akawa anacheza ile ngoma ambayo mwanae alikuwa anasikiliza, mama yake alikuwa anasikiliza. Alafu baadaye akaingia ndani akatoa headphones mbili, moja akavaa yeye, moja akamvalisha na mama yake, wakaanza kusikiliza ngoma ya Aslay naenda kusema kwa mama. Tessy akanyanyuka na kuanza kucheza, baadaye ikabadilika ikaja ngoma nyingine. Sasa ameambatanisha maneno yanayosomeka hivi, hebu msimwangalie Tessy Chocolate, nyie mwangalieni huyo binti mrembo, sijui anaitwa nani. Kama unamjua mtag please. Kaua sana kwenye hii video. Shukran boss wa Momo, I say mnajua kuni surprise sana. Karibuni Warehouse, ni miaka 10 ya Bongo Flava icon Aslay. Hichi ndicho ambacho kimewapa watu mawazo mengi sana, kwa sababu ni muda mrefu sana ambao umekaa kimya wawili hawa, kutokuwa na maelewano, kila mtu akiwa anasema kwamba sasa hivi hawapo pamoja, walikuwa hawasapotiani kuna chochote kile. Aslay anafanya kwake, Tessy anafanya kwake, kila mtu alikuwa yupo na mambo yake. Sasa hichi kimewashtua watu wengi, na wengi wameenda kuhoji kwamba inawezekana bwana wamerudiana, inawezekana au kwa sababu tu ya kazi wanapeana support basi, lakini inawezekana pia wamerudisha majeshi. Utaona hapa comment za watu wengi kweli kweli, Nandy, Rayvanny, Mwijaku, Jux, Dulla Makabila, Billnass, Dogo Janja, Whozu, Mauasama, Wolper, Luludiva, wengi wameenda kucomment kutokana na posti hii tu ambayo wameiona kwa Aslay, lakini pia kwa Tessy Chocolate. Nandy alicomment kwa kusema kwamba nimefurahi sana kuona hii, akaweka na emoji za kopa. Lakini pia Rayvanny anasema bring them back, yani kwamba warudishe, unaona eh? Alafu akacheka. Mwijaku amesema I like it sana Aslay Siaka. Juma Jux alisema hii kubwa sana. Dulla Makabila amesema nimefurahi sana kuona familia imekamilika, rudianeni bwana. Mosa kafurahi sana Aslay Siaka, akamtag na Tessy Chocolate hapo. Aka Billnass aliweka emoji za crown, lakini pia Dogo Janja amesema Moza huko alipo leo amefurahi sana. Unafahamu kwamba Moza ni marehemu mama yake Aslay. Whozu ameweka emoji za moto, lakini Mauasama ameweka emoji za kopa. Wolper naye ameweka emoji za kopa. Juma Lokeo amesema safi sana. Luludiva ameandika I love it jamani, mashallah. MC Garabi ameandika family matters, family business. Sudi Brown amesema he, mapenzi moto moto. Jina Koji Warawara amesema yes bro. Dulvani ameweka emoji za makopa. Musa Kitare amesema kubwa sana hii. Young Lunya ameandika big thing. Dida Shaibu ameweka emoji za kopa. Mashalavu ameandika nimependa, nimependa, nimependa na wapenda. Sanbakor ameweka emoji za mikono juu. Beka Flavour ameandika hii imeenda. Mkangafu Moza sasa.
Lakini pia Petman ameandika family, Kayumba ameweka emoji za moto, Sky naye aliandika Sky, aliandika awesome. Sajei ameweka emoji. Comment ni nyingi sana kutokana na hichi ambacho kimeonekana kwa Aslay pamoja na Tessy. Hii inaonyesha kwamba watu wengi walikuwa wanapenda ukaribu wao pamoja na familia ambayo walikuwa wameitengeneza kwa upande wao. Wamefanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye ndiyo ambaye unamuona kuna hizo picha hapo, anaitwa ambaye mtoto huyo amepata umaarufu mkubwa kutokana na kuwa karibu na mama yake, lakini pia kuwa mtoto wa star mkubwa nchini. Wewe una comment nini au una mawazo gani baada ya kuona Tessy pamoja na Aslay kama vile wamerudiana hivi, kama wako pamoja tena kama zamani? Niandikie kwenye comment wewe, uniambie mawazo yako ni yapi, lakini pia una ushauri gani kwenda kwa hii, kama ni masuala ya kazi tu na kuendelea na vitu vingine. Kwako pia kuna lipi la kucomment? Andika hapo. Na ungetamani kuona wakiwa pamoja tena kama mke na mume, wakalea mtoto wao na maisha mengine yakaendelea? Niandikie pia kuna comment. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Sisi kama timu ya Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na Vunja Bei. Hawa ni wauzaji wa jezi za Simba, Yanga pamoja na Singida, lakini pia t-shirt, pants, jeans wanauza pia. Wanapatikana Sinza pamoja na Kinondoni. Asante. Hii ni Mpenja TV ya kiburudani zaidi. Karibu.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.